Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu, tunaishi katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharh Al-Ajurrumiyya na tupo katika maudhu inayozungumzia alamatul fi'l. Katika darsa iliyomalizika tulizungumzia alama nne ambazo amezitaja Ibn al-Ajurrumi na akazifafanua Malik al-Mahdhari katika alama za fi'l, yani kitendo. Na tukasema insha Allah katika darsa ya leo tutakuja kuondokea katika fawaid wa tanbihat, yani faida na tanbihi mbalimbali ambazo ameziweka Malik al-Mahdhari katika kitabu chake hichi Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurrumiyya.
Anasema fawaidu wa tanbihat, hizi ni faida mbalimbali na tanbihi mbalimbali. Namba moja anasema qad. Tukianza kuchambua hii harfu ya qad, anasema alamatun mushtarikatun, hii ni alama yenye kushiriki baina almadhi walmudhari', baina ya fi'li madhi na fi'li mudhari', kama tulivyoona katika darsa iliyotangulia kwamba hii qad inaingia katika fi'lu madhi na inaingia katika fi'lu mudhari', yani inashirikiana huku na huku. Anasema tadkhulu ala almadhi, inaingia juu ya fi'li madhi, na itakapoingia juu ya fi'li madhi itakuwa inafanya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza, fatakunu litahqiqi, itakuwa hii qad kwa ajili ya kuonyesha uhakika kwamba hapa kitendo hichi kimefanyika kwa uhakika. Hiyo ni kazi ya kwanza katika fi'lu madhi. Kisha akasema ghaliban, mara nyingi, kawaida inakuwa ni hivyo mara nyingi. Nahu, kwa mfano kauli ya Allah mtukufu, wa na'lama an qad sadaqtana, na ili tupate kujua, wa na'lama, na ili tupate kujua, an qad sadaqtana, kwa hakika umetuambia ukweli. Maneno haya waliyasema watu wa Nabii Isa pale walipomwambia Nabiiullah Isa, mwambie Mola wako atuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni. Nabii Isa akawaambia watu wake, ittaqullaha in kuntum mu'minin, hebu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kama nyinyi ni waumini kweli. Kwa nini mnataka jambo kama hilo? Wao wakamjibu wakamwambia, nuridu an naakula minha, sisi tunataka tule katika meza hiyo au chakula hicho ambacho kitatoka mbinguni moja kwa moja. Watatma'inna qulubuna, lakini pia tunachokitaka zitulizane nyoyo zetu, bado tuna mashaka mashaka juu ya uwepo wa huyo Mungu. Wana'lama, na ili tupate kujua au tupate kutambua au kuyakinisha, an qad sadaqtana, kwa hakika umetuambia ukweli kwamba Mungu yupo na tukimwamini na tukimtii ataturuzuku na tukimaasi atatuadhibu. Sasa ili tuhakikishe kwamba wewe ulituambia ukweli, naiona hii maana anasema an qad sadaqtana, kwa hakika ulituambia ukweli, wanakuna alaiha mina shahidin, na tunatakiwa tuwe mashahidi juu ya hilo. Kwa hivyo huu ndio mkasa uliotokezea, na hichi ni kipande cha aya amekileta hapa. Maksudio ni hii qad ilipoingia kwenye neno sadaqa, hii ni fi'lu madhin, amesema ukweli. Kwa hivyo anasema fatakunu litahqiq, qad hapa itakuwa inafanya kazi ya kuhakikisha ghaliban, mara nyingi. Mfano ni huu, wa na'lama an qad sadaqtana. Kadhalika wa takunu litaqrib, hiyo hiyo qad inakuwa kwa maana ya kukurubisha, kwamba inaonyesha kitendo kishakurubia kufanyika, kitafanyika sasa hivi baada ya muda mchache tu. Qad hiyo hiyo pia inaonyesha hivyo. Yani hapa sasa haitofanya ile kazi ya uhakika kuhakikisha kwamba kile kitendo, bali inaonyesha kwamba kinakurubia kufanyika. At-taqrib ni kukurubia. Nahwu, mfano anasema qad qamati sala. Ikisemwa pale mtu anapotaka kukimu swala anasema qad qamati sala, kwa haki imekurubia kusimama swala. Qad imekurubia qamati sala, kusimama swala. Yani anasema ai, yani qaruba qiyamuha, imekurubia kusimama kwake. Kwa hivyo kwa hakika hii qad inafanya kazi hapa ya kukurubia, kuonyesha hichi kitendo kisha kurubia kufanyika, kwamba baada ya sekunde 2-3 au dakika 2-3 itafanyika kitendo hicho. Kwa hivyo hizi ndizo kazi mbili ambazo inafanya qad endapo ikiingia katika fi'lu madhi. Ya kwanza ni at-tahqiq, kuhakikisha, kama au katika darsa iliyopita qad sami'a Allahu, kwa hakika amesikia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika anasema watadkhulu ala al-mudhari', na inaingia katika fi'li mudhari'. Inapoingia katika fi'li mudhari' fatakunu litaqlili ghaliban, inakuwa hii qad kwa ajili ya kuonyesha uchache. At-taqlil ni kuonyesha uchache, ghaliban, mara nyingi, kawaida inaonyesha hivyo inapoingia katika fi'li mudhari'. Sasa ay yani taqlilu wuqu'i al-fi'li, kuonyesha uchache wa kutokezea hichi kitendo. Taqlilu wuqu'i al-fi'li, uchache wa kutokezea hiki kitendo. Nahu, mfano anasema alkadhubu, mtu muongo, mtu muongo ambaye watu wanamfahamu ni muongo. Qad yasduku, ni mara chache husema ukweli, ni mara chache, inaweza ikatokezea siku moja siku mbili akasema ukweli, lakini desturi yake yeye ni muongo. Kwa hivyo qad hapa katika fi'lu mudhari' inafanya kazi ya at-taqlilu, kuonyesha uchache wa kutokezea hichi kitendo. Lakini anasema watati litakthiri, na inakuja vile vile kuonyesha wingi, at-takthir kwa ajili ya kuonyesha wingi. Nahu, mfano qad yajudu al-karimu, ni mara nyingi huwa anatoa yule mtu mkarimu. Yajudu yani anatoa sadaka, anasaidia, anafanya ukarimu, yani anafanya ihsan, ndio yajudu. Sasa huyu mtu ni alkarim, anasifika kwa ukarimu. Bimaana hii qad hapa itakuwa inaonyesha kwamba kitendo chake hichi kiafanyika ni mara nyingi, kwa sababu sifa yake hiyo ni sifa ya ukarimu. Kwa hivyo kutoa kwake ni jambo la kawaida. Asema qad yajudu alkarimu, ni mara nyingi hufanya wema yule mtu mkarimu. Anasema walitahqiqi, lakini kadhalika vile vile inakuja inafanya kazi ya kuhakikisha, kama kwenye fi'lu madhi na kwenye mudhari' vile vile inafanya kazi ya kuhakikisha. Kisha akasema na hii kazi ya kuhakikisha, wa huwa kathirun jiddan, nayo ndiyo inatokezea mara nyingi sana. Wa huwa, na hii at-tahqiq, kathirun jiddan, ndio inakuja kwa wingi sana, fil Qur'ani al-Karim, katika Qur'ani tukufu. Nahu, mfano qad ya'lamu Allahu, kwa hakika anajua na anatambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo qad inapoingia katika fi'lu mudhari' inaleta kazi tatu. Kazi ya kwanza at-taqlil, kazi ya pili at-takthir, na kazi ya tatu at-tahqiq. Na katika baadhi ya chapa za Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurumiyya wao watakuta faida ya kwanza namba 1 imeandikwa qad idha dakhalat, hii qad pindi itakapoingia ala al-fi'li al-madhi, juu ya fi'li madhi, fa innaha, kwa hakika hiyo qad ikisha kuingia katika fi'li madhi, tufidu tahqiqa, inafidisha uhakika. Nadhani tushatoa maelezo juu ya hilo. Anasema wa idha dakhalat ala al-fi'li al-mudhari', na pindi itakapoingia katika fi'li mudhari', fa innaha tufidu at-taqlil, kwa hakika itafidisha uchache, ghaliban, mara nyingi. Na hapa pia tushatoa maelezo pale tuliposema al-kadhubu qad yasduq, mtu muongo ni mara chache husema ukweli, kiingia katika fi'l mudhari'. Kisha akasema hapa illa fi af'alillah, isipokuwa katika vitendo vya Allah. Kama itakuwa qad imeingia katika fi'l mudhari' na fi'li hiyo iegemezwa katika kitendo anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha litahqiq, hapo usije ukasema ni kwa uchache au ni kwa hivi au ni kwa hivi, hapo ni kwa uhakika tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuonyesha uhakika. Na kama alivyosema qad ya'lamu Allah, kwa hakika anajua Allah. Usiseme ni mara chache anajua au mara nyingi anajua, bali unasema kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Hii faida wataikuta katika baadhi ya vitabu. Biljumla, tukizingatia haya maelezo yaliyotajwa katika faida hii, tutaona kwamba kwa ufupi, yani picha ya ufupi, hii qad inaingia katika fi'lu madhi na fi'lu mudhari. Hili ni jambo la kwanza, kila mmoja atakiwa alizingatie. Qad inakwenda huku na huku, lakini inapoingia katika fi'lu madhi kazi zake zitakuwa ni mbili kwa mujibu wa maelezo aliyotaja katika Qur'an, katika hichi kitabu chetu Al-Mumti' fi Sharh al-Ajurumiyya.
Kazi ya kwanza iliyotajwa ni at-tahqiqu, kuhakikisha kile kitendo kwamba ni cha uhakika, nayo ni kama vile tulivyoona qad samia Allahu, kwa hakika amesikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika inafanya kazi at-taqrib kama alivyotoa mfano qad qamati salah, imekurubia kusimama swala. Hizo ni kazi mbili zinapoingia qad katika fi'lu madhi. Ama inapoingia katika fi'lu mudhari' yaonyesha kazi zake ni tatu. Na kazi ya kwanza ni at-taqlilu, ni kuonyesha uchache. Kwa mfano aliposema al-kadhubu qad yasduq, mtu muongo ni mara chache husema ukweli. Kadhalika kazi yake ya pili inakuwa ni at-takthiru, kuonyesha wingi, na hapo ni pale aliposema qad yajudu al-karimu, ni mara nyingi hufanya wema mtu mkarimu. Kadhalika inaleta kazi ya at-tahqiqu pia inapoingia katika fi'lu mudhari', na hapa sana inapoegemezwa katika vitendo vya Allah ndo kabisa hakuna hivyo la vile, kama tulivyoona katika faida ya baadhi ya chapa kwamba inaleta at-tahqiqu qad ya'lamu Allah. Lakini hata katika vitendo vya baadhi ya wanadamu inapoingizwa fi'lu inapoingia qad katika fi'lu mudhari', basi huenda ikaleta hii maana ya at-tahqiq, na haya utajua kwa mujibu wa ile sentensi unavyoisoma ndio utaweza kuifahamu qad hapa maana yake hasa inakusudia ni nini. Anasema namba mbili, tau at-ta'nithi as-sakina. Hii ta at-ta'nith as-sakina, almuradu makusudio. Almuradu makusudio, tunaposema ta ya kike yenye sukuna, makusudio yake nini? Anasema annaha, kwa hakika hiyo ta sakinatun, huwa inakuwa ni ina sukun fi asli wad'iha, katika asili ya mweko wake. Yani asili hasa katika lugha ya Kiarabu ikiandikwa hii ta na ikiwekwa katika sentensi, basi inawekwa juu yake sukun. Hiyo ni asili. Fi asli wad'iha, katika asili ya muweko wake. Fala yadhuru, kwa hivyo haitodhuru, haitokuwa tatizo tahrikuha, kuitia haraka, yani iye tukaitia fatha au tukaitia kasra, hizi ndo zinaitwa haraka. Haraka ni fatha, kasra au dhamma, hizi ndo zinaitwa haraka, sawa eh? Sasa moja katika hizi itatiwa katika hii ta, yani itaondoshwa ile sukuni yake na itawekwa haraka badala yake, haitodhuru. Lakini hiyo pia inafanyika kwa sababu sio bure bure. Atahitaja sababu, anasema fala yadhuru tahrikuha, haitodhuru wala hakuna tatizo kutia haraka, liaridhin, kwa sababu inayojitokeza au kwa jambo litakalojitokeza. Kama atoa mfano sasa, sema kwa mfano idha waliyaha sakinun, itakapofuatiliwa na sakin, yani baada ya hiyo ta taanith sakina, baada ya hiyo ta ya kike yenye sukun, neno linalofuatia mbele mwanzo wake likawa na sukun. Kwa hivyo hii ta imekuwa na sukun na hilo neno linaloanza limeanzia na sukun, kwa hivyo sukun mbili zimekaliana. Kwa hivyo anasema itakapofuatiwa mbele yake na sukuni nyingine, baada ya kwamba yeye mwenyewe huyo taa ana sukun, hapo sasa ishakuwa ni aridh, ni sababu imejitokeza yenye kupelekea lazima hapa iondoke sukuni ya taa ingie haraka. Anasema kama idha waliyaha sakinun, kama pale ambapo itakapofuatiwa baada yake na sukun. Anasema fatuharrak bilkasri, itatiwa haraka ya kasra. Lengo la kutiwa haraka ya kasra litakhallusi, kwa ajili ya kuepuka, kwa ajili ya kukwepa min iltiqai sakinaini, kutokana na kukutana kwa sakina mbili. Katika lugha ya Kiarabu nataka tupeane faida. Sukuni mbili hazitakiwi kukutana pale ambapo neno litakuwa halitamkiki. Na utakuta Waarabu wanaweka kanuni katika lugha yao, wanasema idha iltaqa as-sakinani, idha iltaqa as-sakinani, pindi zinapokutana sakina mbili, hudhifa ahaduhuma, huondoshwa mojawapo. Hii ni kanuni, ishike vizuri sana. Idha iltaqa as-sakinani, pindi zinapokutana sakina mbili, hudhifa ahaduhuma, huondoshwa mojawapo. Kwa mfano hapa tuna neno min. Neno letu min, neno hili min tukiliekea na neno almasjid, min almasjid. Ukiangalia min, nun ina sukun, nun ina sukun.
Na hili neno almasjid, hapa mwanzo kwenye alif hii pana sukun vile vile, ingawa haiandikwi, sisi tumeiandika ili uione vile ambavyo inaondoka. Kwa hivyo hapa zimekutana sukun mbili, sukun iliyopo juu ya nun na sukun iliyopo juu ya alif. Kwa hivyo usawa ni kusomwa minal masjidi, minal masjidi. Hii mina sio kwamba asili yake inaitwa mina, asili yake ni min. Imepatikana vipi hii fatha? Hii fatha imepatikana kwa sababu litakhallusi min iltiqai sakinaini, kwa kuepuka kukutana sukuni mbili, ndo tukaiondosha ile sukuni ya kwanza tukaweka fatha badala yake. Kwa hivyo neno hivi sasa lasomeka minal masjidi. Huo ni mfano wa kwanza. Kadhalika tuna neno an, tuna neno an. An ni harfu jari, nadhani tumeona. Halafu tukichukua mathalan neno al-ilm, al-ilm tukalichukua hapa mwanzo wa hii alif pana sukun na mwisho wa an kwenye nun pana sukun. Kwa hivyo zikikaa hizi itakuwa ni sukuni mbili zimekutana. Sasa kanuni inasema idha iltaqa as-sakinani, pindi zinapokutana sukuni mbili, hudhifa ahaduhuma, huondoshwa moja wapo, ile ya mwanzo ile tutaiondosha. Kwa hivyo usawa ni kusemwa anil ilmi, anil ilmi. Nun tutaitia kasra. Hii kasra imetoka wapi hii? Hii kasra imekuja litakhallusi, kwa ajili ya kukwepa, kwa ajili ya kuepuka min iltiqai as-sakinaini, kukutana sukuni mbili. Kwa hivyo nadhani hii kanuni itakuwa imeeleweka vizuri, na ukifahamu haya maelezo tuliyotoa hapa ndio utamfahamu vizuri pale aliposema ile taa taanith as-sakina, ile taa ya kike yenye sukuni, asili yake inakuwa kama hii hapa min, na asili yake inakuwa kama an. Hiyo ndiyo asili, lakini haidhuru kuja kutiwa haraka baadaye, kama tulivyoitia haraka min ikawa mina, na kama tulivyoitia haraka an ikawa ani. Haidhuru kufanya hivyo ikiwa kuna sababu, na sababu miongoni mwa sababu hizo ni kukwepa kukutana sukuni mbili. Kwa hivyo anasema, tukirudi kwenye kitabu, anatoa mfano, asema nahwu qaulihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah mtukufu aliposema qalat imra'atul azizi, alisema yule mke wa waziri. Hii katika sura Yusuf. Qalat imra'atul azizi, alisema yule mke wa waziri. Asili ilikuwa ni qala. Ingekuwa qala hivyo, hiyo taa haipo, basi ingelikuwa ni fi'li ya mwanamume. Lakini ilipoingia hii taa ikawa qalat, tukasema hii ni taa taanith, ni taa yenye kuonyesha anayegemezewa kitendo hichi aliyesema ni mwanamke. Lakini hii taa tumeambiwa ni asakina yenye sukun. Sasa mbona hapa tunaiona ina kasra? Ndio anasema neno hili imra'atul aziz, hapa mwanzo kwenye alif pana sukun hapa. Kwa hivyo ile sukuni ya kwenye alif na hii sukuni ya kwenye taa ndiyo ikapelekea iondoke ile sukuni ya kwenye taa ikatiwa kasra. Sasa inasomeka qalati, qalati imra'atul azizi, alisema yule mke wa waziri. Nadhani hii itakuwa imeeleweka vizuri. Hiyo ni faida ya pili. Na faida ya tatu anasema lam yadhkur almusannifu, hakutaja mwandishi taa alfa'ili, ile taul fa'il, wa hiya, na hiyo taul fa'il alamatun mumayyizatun lilfi'li almadhi, ni alama yenye kuipambanua fi'lu madhi. Yani miongoni mwa alama za fi'lu madhi ni ile taul fa'il. Ukiona tu dhahabtu, jalastu au jalasta, jalasti, jalastuma, hapa mwisho pana taa, jalastu, jalasta, jalasti. Ukiziona hizi taa zenye kuonyesha hapa pana mtu amefanya kitendo, amekaa. Ikiwa jalastu nimekaa mimi, jalasta umekaa wewe, hii taa ndio inamwakilisha yule aliyofanya kitendo. Basi onyesha hii taa, hili neno ambalo imeungana nalo, hili neno linaitwa fi'lu madhi, ni alama pekee yenye kujitosheleza kwa fi'lu madhi. Lakini mwandishi wa Al-Jurumiyya hakuitaja alama hiyo. Nahu anasema mfano qultu, nilisema. Hapa pana vitu viwili, pana qala na pana hiyo taa. Qala ndio hicho kitendo kusema, na pana hiyo taa inamwakilisha mtu mmoja ambaye yeye ndo alosema. Kwa hivyo ikiunganishwa inakuwa qultu, nilisema. Kwa hivyo anasema dhakaraha Ibn Malik, alama hii ameitaja Ibn Malik fil Alfiya, katika kitabu chake Alfiya, wa Ibn al-Hajib fil Kafiya, na Ibn al-Hajib ameitaja katika kitabu chake Al-Kafiya.
Kadhalika wa Ibn Hisham fil Awdah, na Ibn Hisham ametaja katika kitabu chake Al-Awdah, wasuyuti fil Ham'i, na As-Suyuti ametaja katika Al-Ham'. Kwa hivyo hapa pia tunapata faida kwamba alama hii ni alama ya tano. Sasa ukiachia zile nne ambazo tumezisoma, alama ya tano ni kuwa kuna taul fa'il, ile dhamir ambayo ni taul fa'il yaonyesha wazi kwamba ni alama ya fi'lu madhi, haiwezi kuingia isipokuwa katika fi'lu madhi. Ukisema dhahabtu, dhahabta, dhahabti, hiyo ni alama ya fi'lu madhin. Anasema namba 4, lam yadhkur almusannif, hakutaja vile vile mwandishi alamata fi'li al-amri, alama ya fi'lu amri. Yeye hapa ametutajia alama ya fi'lu madhi na alama ya fi'lu mudhari'. Katika hizi alama nne hakutaja alama ya fi'lu amrin. Anasema wa alamatuhu, na alama yake, alama ya fi'lu amri izingatie vizuri. Wa alamatuhu, na alama yake, murakkabatun, inaungana, murakkabatun, inatengenezeka au inaungana, min majmu'i shay'ain, kutokana na mjumuiko wa vitu viwili. Yani vitu viwili lazima vipatikane, vikichanganywa pamoja ndivyo vinatoa alama ya fi'lu amrin. Wa alamatuhu murakkabatun, na alama yake ni yenye kuungana, min majmu'i shay'aini, kutokana na mjumuiko wa vitu viwili. Wa huma, na vitu viwili hivyo, cha kwanza yani dalalatuhu ala talabi, ni kule kujuilisha kwake juu ya matakwa. At-talab tumesema ni matakwa, kwamba kuna watu wawili, kuna mmoja anataka jambo, huyu wa pili alifanye. Kwa hivyo lazima hiyo kutaka lazima ijulishe kwamba hili neno linajulisha huyu anataka huyu afanye kitu. Ndio anasema dalalatuhu ni kule kujuilisha kwake ala talabi, juu ya matakwa, kutaka kitu. Hiyo ni alama ya kwanza. Lakini alama ya pili, wa qabuluhu, na kule kukubali kwake ya almukhatabati, ile ye ya mwanamke anayezungumzishwa. Kuna tofauti baina ya kumwamrisha mwanamme na kuna tofauti baina ya kumwamrisha mwanamke. Ukimwamrisha mwanamme utamwamrisha kwa amri ya kawaida tu, mathalan utamwambia ijlis, kaa kitako. Lakini ijlis hiyo hiyo ukitaka kumwamrisha mwanamke inabidi utie ye, ndio hiyo ye inaitwa ya almukhataba, ye ya mwanamke anayezungumzishwa. Unamzungumzishaje? Unamwambia ijlisi, unatia ye kule mwisho, maana yake kaa kitako ewe mwanamke. Kwa hivyo anasema hii ni alama hivi ni vitu viwili vikichanganyika kwa pamoja, basi vikikutana vinajulisha hii ni fi'lu amri. Alama ya kwanza dalalatuhu ala talab, lazima ijulishe kwamba kuna matakwa, mtu mmoja anatakiwa afanye kitu. Lakini pili, kukubali kwake yeye ya mwanamke anayezungumzishwa. Nahwu, mfano qum. Hili neno qum maana yake ni amri, anaamrishwa mwanamme simama. Fa innahu, kwa hakika neno hili dalun, linajuilisha ala talabi alqiyami, juu ya kutaka kisimamo, kwamba huyu aliyelitamka hili neno anamtaka mwingine afanye kitendo cha kusimama. Anamwambiaje? Qum, simama. Umeona hapo? Kwa hivyo hiyo sharti la kwanza limepasi. Lakini pili, wayaqbalu ya almukhataba, na hiyo qum inakubali ile ye ya mwanamke anayezungumzishwa. Almukhataba ni mwanamke anayezungumzishwa. Kwa mfano ukitaka kumwamrisha mwanamke itakubali, utasema qumi, mwisho utatia ye. Ukiitia ile ye, maana yake ni ye unayomwamrisha mwanamke. Anasema walaalla almusannifa, na huenda huyu mwandishi huyu, yani Ibn Ajurumi, lam yadhkurha, hakuitaja alama hii liusriha, kwa ugumu wake, kwa sababu inaonesha kidogo ni ngumu. Liusriha, kwa ugumu wake, ala almubtadii, juu ya mtu ambaye ndo kwanza anaanza kusoma. Almubtadi ni mtu ambaye ndo kwanza anaanza kusoma. Bisababi, kwa sababu annaha murakkaba, kwamba hii alama ni yenye kuungana, min shay'aini, kutokana na vitu viwili. Kwa hivyo anasema huenda ameiwacha makusudi alama ya fi'lu amri kwa sababu ni ngumu kwa mwanafunzi ambaye ndo kwanza anaanza kusoma. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu unapatikana ugumu wake. Ili ipatikane alama hii lazima vikusanyike vitu vyote viwili. Kwanza ni kujulisha juu ya talabi, lakini pia ni kuonyesha kukubali kuingia ile yeye ya kike. Haya, anasema tadkhulu, katika baadhi ya chapa watakuta kuna faida hii inasemwa tadkhulu lamu jawabi alqasam Inaingia ile lam ya jawabu la kiapo, inaingia lam ya jawabu la kiapo ala qad, inaingia juu ya qad. Nahu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah mtukufu, laqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu. Unaweza ukasoma Qur'an au ukasoma kitabu ukakuta laqad, sawa? Kwa mfano ukisoma katika suratu Al-Mumtahana, Mwenyezi Mungu anasema qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Katika aya hii utakuta qad, kisha mbele Allah anasema laqad kana lakum fihim. Sasa hapa umekuta qad na huku umekuta laqad. Usije kaona kwamba hivi ni vitu tofauti. La, qad ni ile ile, isipokuwa kuna kitu cha kielimu kimeongezeka ambacho natakiwa ukizingatie ni hii lam. Ndio maana anasema tadkhulu lamu jawabil qasam, inaingia ile lam ambayo inakuwa ni ya jawabu la kiapo, kwamba hapa hapa kuna kiapo kimefichwa. Hii lam ndio inaonyesha kwamba hili ni jawabu la kiapo kilichofichwa, inaingia juu ya qad. Kwa mfano, ili uelewe lazima uweke hicho kiapo. Kadiria kwamba kuna kiapo, wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu, fi ahsani taqwim, katika umbile kwa bora. Bimaana ukiona hii lam, maana yake unatakiwa ufahamu huku nyuma kuna kiapo, kwamba hii sentensi ni nzito. Mwenyezi Mungu kaapa, wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad khalaqna al-insana. Kwa hivyo hii lam hii ndo inatuwakilishia kile kiapo kwamba hapa kipo, lakini mtu ambaye hakusoma hakioni. Lakini mimi na wewe ambao inshallah alhamdulillah leo tushafahamu kwamba hii laqad kumbe kuna kiapo nyuma yake hapa kimefichwa, basi kuanzia leo tutakuwa tunafahamu kwamba hapa pana kiapo kimefichwa, na hii lam ndo inaitwa lamu jawabil qasami, ni lamu ya jawabu la kiapo, kiapo ambacho hakipo kimeondoshwa. Kwa hivyo biljumla patakuwa pana lam, alafu lam hiyo ikaungana na qad, na baada ya hapo ndo ikapatikana laqad. Kwa hivyo kisha kupatikana laqad, maana yake nyuma kuna kiapo kimefichwa, na hicho kiapo unatakiwa wewe mwanafunzi ukibaini, tofauti na yule ambaye hakusoma, yeye hawezi kukibaini kama kipo, lakini mimi na wewe biidhnillah tutakuwa tayari tumekibaini. Kwa hivyo hii ni faida ambayo imo katika baadhi ya chapa za vitabu, inasema tadkhulu lam jawab alqasam, inaingia hii lamu ya jawabu la kiapo, utaikuta inaingia ala qad, inaingia juu ya hili neno qad. Kwa hivyo baada ya hapo itakuwa lam ukijumlisha na qad itakuwa ni laqad. Nadhani imeeleweka vizuri.
Tutastopia hapa katika darsa ya leo insha Allah. Tutakapokuja kuondokea, tutakuja kuondokea katika tamarin na kumalizia kwenye alamatul harfi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.